Wana asilimia nyingi kuweza kuwajenga nyinyi au kuwabomoa ninyi. Kwa hiyo naomba muwe nao makini sana katika maisha yenu ya kila siku. Kundi la pili lipo ambalo linaitwa mashemeji. Mashemeji nao pia vile vile wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwashawishi ninyi ambao msiishi katika ahadi ambazo mmezitoa leo. Naomba kuweni makini vijana. Kundi la tatu ambalo linawahusu ninyi pia kwa kila siku mnakuwa nayo, kuna watu ambao wanaitwa marafiki. Hawa marafiki nafikiri ni watu ambao mnakuwa nao kila siku, lakini marafiki hawa hawa msipokuwa nao makini, wana uwezo wa kuweza kuwafanyisha ninyi msiwe katika mipango yenu mliyoipanga kwa wakati wote, wakaiharibu. Kuweni makini vijana wangu. Kundi la nne ni kundi ambalo mara nyingi huwa lenyewe lina asilimia kama 95 kuweza kuwagawa ninyi watu wawili. Kundi hilo si wengine, ni sisi wazazi. Kuweni makini na sisi. Sisi wazazi tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuwagawa ninyi vijana. Ninaweza nikakwambia kwamba wewe usipoachana mwenza wako, mimi sina radhi na wewe. Sasa kauli hii mkiifuatilia itabomoa kweli.